Bismillahir Rahmanir Rahim. Is'al rabbaka khaira dunya wal akhirah. Muombe Mwenyezi Mungu Mola wako akujalie khairi za dunia na akhira. Wamo miongoni mwa watu wanaosema rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq, ay min nasib. Wako miongoni mwa watu ambao wanaomba wao dunia tu, dunia tu, lakini akhira hana fungu lake. Na kuna watu wanaomba kwamba rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wako wanaomba pia kwamba Mola wetu mlezi, tupe katika dunia yaliyokuwa mema na akhira tupe yaliyokuwa mema na tukinge na adhabu ya moto. Hao ndio watu wema. Kwa hivyo unapoomba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, indama tasalu rabbaka is'alhu khaira dunya wal akhirah, basi muombe Mola wako khairi za dunia na akhira, utapata kufuzu. Na si vibaya kuomba khairi hizo mbili, bali hiyo ndio maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata yule Qarun alihusiwa na watu wake, akaambia kwamba wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya, tafuta katika aliyokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala nyumba ya akhira, lakini pia usisahau sehemu yako, fungu lako katika dunia. Kwa hivyo omba mawili hayo, utapata mawili hayo biidhnillahi azza wa jal, na ujiepushe na kutamani dunia tu. Useme tu ya Rabbi fulus, ya Rabbi fulus, anaomba pesa tu basi, lakini haombi khairi nyingine. Omba dunia na akhira. Na bora ya dua hasa ni kwamba usimshartize Allah kwamba ya Rabbi nijalie pesa kiasi fulani, ya Rabbi nijalie duka la aina fulani, nijalie gari aina fulani. Usiombe kwa kutia sharti. Hii ni katika suul adabi fi dua. Adabu mbaya katika dua ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba ya Mwenyezi Mungu nipe kitu fulani, unampangia Mola. Na wako maulama wameelezea katika zile abwab adabi dua. Kuna watu wanaomba kwa kutia sharti kwamba nipe hiki tu, kama hakuna hiki ya Rabbi basi usinipe chochote, bora nibakie hivi. Kwa nini umpangie Mungu cha kukupa wewe? Wakati Allah ndo anajua kipi kenye kheri kwako. Kwa hiyo anakujua, ndo alikuumba. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Anakujua wewe, ndo kakuumba, anajua kipi kinakufaa. Kwa hivyo muombe chenye kheri na wewe. Hata istikhara unamuomba, ya Rabbi, ikiwa jambo hili na kheri kwangu nikadirie, niwezeshe, niwafikishe. Likiwa si kheri kwangu ya Rabbi, liondoshe kwangu mimi, niondoshe kwa hilo jambo na unikadirie kheri ambayo wewe unaiona unaitaka wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Istikhara. Kwa hivyo usiombe dua iliyokuwa ni mustahil vile vile. Katika moja ya dua mustahil, kwamba dua ambayo haifai hasa kuiomba ni kumwomba Mwenyezi Mungu lile jambo ambalo kikawaida kwamba haliwezekani kuwa lisiwe. Mfano, ikiwa mtu ataomba kwamba ya Rabb, idha daa abdu rabbahu faqala ya Rabbi ij'alni hayyan abadan la amut, hadha la yajuzu fi dua. Kwamba Mola wangu nijalie mimi niishi tu nisife, la. Au ya Rabbi nijalie nina afya tu sipate maradhi, haiwezekani. Kwa hivyo muombe Mola wako akujalie khair za dunia na akhira, na hayo ndio utakuwa umepata wewe alhusnayain, husna dunya wa husna al-akhirah, wema wa dunia, wema wa akhira, mwisho mwema wa dunia, mwisho mwema pia katika kuelekea katika akhira. Hiyo muhimu sana, i'tabir, zingatia katika hilo. Is'al rabbaka khairad daraini, omba Mwenyezi Mungu Mola wako akujalie khairi za nyumba mbili hizi, dunia na akhira. Wallahu ta'ala walio tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.